Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika si jambo nyingine, sisi tumekuumbeni kutoka kwa mwanaume mmoja na kutoka kwa mwanamke mmoja. Kwa kauli hii ilipasa sote tuwe mila moja, tuwe dasturi moja, tuwe kabila moja. Maana yake tunatoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Kadari ya Mwenyezi Mungu imeingia kati, akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwa maamuzi yetu tukawafanya mkawa mataifa na makabila mbalimbali. Kweli mnatoka kwa baba mmoja na kwa mama mmoja, kwa baba mmoja na kwa mama mmoja. Kwa maamuzi yetu tukawatoeni rangi mbalimbali, mnatoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Kwa maamuzi yetu tukawafanya makabila mbalimbali, mnatoka kwa baba mmoja na mama mmoja, na hata lugha zenu zikawa lugha mbalimbali, ingawa mnatoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alnakum, tukawafanya hivyo sisi shuuban wa qabaila, mkawa mataifa na makabila. Huu ni mpango wetu. Ukikaa chini kitaalamu unaweza ukaona vipi mtu anaitwa kuwa kabila fulani. Ukikaa kitaalamu unaweza ukaona vipi mtu anaweza kuzungumza lugha fulani. Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inawezekana waliopangwa na mpango wa Mwenyezi Mungu wa lugha fulani, baada ya muda wakaikuta na wao lugha hiyo wameiacha kwa sababu za maamuzi yao wewe wenyewe tu, kwa sababu za kimaendeleo ya kimaisha. Mtu wa lugha hii akaoana na mtu wa lugha hii, wakawa hawaelewani kwa lugha hiyo, wakatafuta lugha ya pamoja ya kuwaunganisha. Lugha ya pamoja ya kuwaunganisha ikawafanya kila mmoja aache lugha yake, wakaingia kwenye lugha ya pamoja, kama tulivyo Watanzania tunavyounganishwa katika lugha ya Kiswahili. Kila mtu anaacha lugha yake anaingia katika lugha ya Kiswahili na tunaishi pamoja kama Watanzania. Lugha na mila ndio zinazotawala maisha ya mwanadamu. Aongee vipi, avae vipi, aoge vipi, aende kwenye msiba vipi, amalize msiba wake vipi. Tunatofautiana kwa kutofautiana kabila zetu. Nini la muhimu linaloweza kukufanya ukabaki katika mila moja, taratibu moja, hata kama mtakuwa na maingiliano kikabila? Hapa ndipo aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul, sema Mtume Muhammad, sadaqa Allah, amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana yeye ndiye aliyeamua watu kugawika kimataifa, yeye ndiye aliyepanga watu kugawanyika katika makabila, lakini anawaagiza wote aliyowagawanya kimataifa na aliyowagawanya kimakabila, fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fateni mila na dasturi ya Ibrahim iliyotakasika na nyongeza za mwanadamu, wama kana minal mushrikin, na hakuwa katika wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.